Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo napenda nizungumze na wanaume ambao mmekuwa mkihangaika kuongeza urefu na unene wa mashine. Unatamani mashine yako iwe ndefu alafu iwe nene kidogo. Sasa wengi ambao nimekuwa nikikutana nao wenye tatizo hilo, ukimuuliza vizuri kwa nini unatamani mashine iwe ndefu na iwe nene, anakwambia nahisi mwanamke wangu wa enjoy, nashindwa kumfikisha vizuri mwanamke wangu. Sasa natamani mkwaju uwe mkubwa ili aweze kunielewa vizuri. Sasa naomba niwakumbushe jambo la maana. Huyo mwanamke ambaye unataka akuelewe huyo, wenyewe hata hawajielewi wanataka nini. Wengi ukiwafuatilia huwa hata hawaelewi wanataka nini. Acha nikupe mfano mmoja unaweza ukanielewa vizuri. Unaweza ukawa umeongea naye, ametoka nyumbani, amefika mpaka hapo kwako. Mmeongea vizuri, bwana njoo leo Akifika hapo kwako, ukitaka sasa kuonyesha kuwa unataka show, utaona hataki. Unambembeleza hataki kabisa. Kama ukiwa mwanaume akukata tamaa kidogo, anaweza kaondoka bila show. Lakini ukiforce, sawa, ukiforce, ukishafanikiwa kuishika ile ndogo, ukianza kuishusha, unaishusha, utaona mwenyewe anainuka, anainuka ili uitoe vizuri. Sasa unajiuliza pale, hivi huyu alikuwa anataka au alikuwa hataki? Mbona sasa saizi imefikia hapa anainuka? Kama alikuwa hataki, siendelee kukaza. Unagundua kuwa huyu pengine hata yeye mwenyewe haelewi anataka nini. Mkishamaliza hapo, mmekana wekana sawa hivi, ukishazama pale ndani, utaona kabisa naye mwenyewe anaiugulia, anaifurahia. Sasa unajiuliza, huyu kama alikuwa anataka, mbona kule alikuwa anakataa? Kumbe inawezekana na wao hawajui wanataka nini. Na wewe unaweza ukaanza kupoteza muda kwa mtu ambaye hajui anataka nini. Inawezekana hiyo mkwaju ulionao unamtosha kabisa, anafurahia kabisa, lakini tu anajionyesha kama afurahii ili kukuchanganya akili. Na wewe kwa sababu akili nazo zinayumba yumba, unaanza kuyumba na wewe unaanza kutafuta, basi niongeze mkwaju au niongeze nini. Nakwambia elewa hivi, mkwaju wowote unaweza kumridhisha mwanamke wowote, mkubwa, mdogo, wakati, mwembamba, mrefu, wowote unaweza kumridhisha. Cha maana kinachoridhisha sio ukubwa au size ya huo mkwaju. Kinachoridhisha ni wewe unajua kuutumia mkwaju wako vizuri. Hicho ndio kitu cha maana. Kwa hiyo usihangaike kuongeza limkwaju, unataka liwe refu, unataka liwe nene. Unaweza kuta ukiongeza utaanza kumuumiza, ashindwe kuenjoy hata hiyo show, aanze kukuogopa. Kuna baadhi ya wanaume wamekuwa na mashine ndefu kiasi kwamba inalazimisha wavishwe pete. Kwa sababu kumbuka hiyo mambo ya mwanamke inakuwa na urefu tu. Mara nyingi average, tafiti nyingi zilizofanywa ni average ya nchi 4 mpaka nchi 5, ambayo ni kama sentimita 10 hivi mpaka 12. Ambao ukiangalia wewe mashine yako ikisimama ndio urefu huo huo ambao unao wa kawaida. Ukizidi pale, maana yake utaanza kugusa hata vitu ambavyo havitakiwi kuguswa. Kwa hiyo badala ya yeye kuanza kuenjoy, ataanza kusikia karaha. Kwa hiyo wewe ukisikia anapiga makelele unajua ehe, ndio sawa. Kumbe sometime unaweza kuwa unamuumiza tu, hafeel fresh. Kesho ukimwambia naomba show, anaanza kuogopa. Unajua anaogopa kwa sababu anajua mimi. Kumbe hamna, mashine yako ni kubwa mno. Sasa jifunze kuitumia hiyo mashine yako vivyo ilivyo. Hivyo hivyo Mungu alivyokuumbia ndivyo ulivyo. Jifunze kuitumia yenyewe vizuri. Kama unaona uwezo wako wa kuhimili tendo ni mdogo, basi hapo ndio unapaswa sasa kujiweka fiti ili uweze kuhimili mchezo. Kikawaida wanaume sisi ndo wa mapema kumaliza safari. Mwanaume unaweza kumaliza safari hata kama mwanamke hajavua nguo. Hiyo hali si tunayo. Jambo la muhimu ambalo mwanaume unapaswa kuzingatia ni kwamba unapaswa tu kujiweka vizuri ili uweze kushiriki tendo kwa muda mrefu, angalau hadi yeye mwenyewe aweze kuridhika, kwa sababu wenzetu wanachelewa kidogo kufika kileleni. Kikawaida tafiti nyingi zimefanywa kuwa average mwanamke anatumia kati ya dakika 16 mpaka 25 kufika mchezoni. Kwa hiyo kama wewe unamaliza show ndani ya dakika 4, unamaliza show ndani ya dakika 5, inawezekana kwa sehemu kubwa sana huo unamwacha mwanamke wako akiwa na nyege. Kama unaona uwezo wa kushiriki tendo umepungua, hapo ndio unapaswa sasa ushikilie na utafutie dawa.
Sawa sawa, tafutia dawa hapo uweze kupona. Nimekuwa nikifundisha njia mbalimbali huku za kuweza kujitibia tatizo la upungufu wa nguvu za kiume na uweze kukaa sawa. Zifuatilie hizo njia, zitumie, na amini kabisa mambo yatakuwa poa. Lakini ikiwa unashindwa kuzifuatilia, unatamani kupata usaidizi kutoka kwetu, unaweza ukapata dawa ambazo tumeshaziandaa kabisa. Zipo dawa tunazo kibao. Wewe tuambie tu bwana, mimi nahitaji dawa. Utapata dawa ya kukusaidia ukae vizuri kabisa, uweze kumfikisha kileleni vizuri na maisha yaende vizuri. Ikiwa unatamani kupata usaidizi kutoka kwetu, unaweza kuwasiliana na sisi. Namba yetu ni 0676 298 270. 0676 298 270. Na kama wewe ni mkazi wa Dar es Salaam, unaweza kututembelea ofisini kwetu. Ofisi yetu inapatikana Mbezi kwa Msuguri. Tuko hapo kila siku kuanzia saa 2 asubuhi mpaka 12 jioni. Yeye akiwa anafurahia tendo na wewe unafurahia tendo, mambo yatakuwa yametulia, huwezi kusikia kelele, huwezi kuona dharau hata kidogo. Lakini ukianza kuhangaika na vitu ambavyo haviwezekani, utapoteza muda na utapoteza na pesa zako tu. Mpaka wakati mwingine, nawapenda sana, nawatakia wakati mwema na Mungu wa mbinguni awabariki.